Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, Rajab Wakili Kabonga. Ilikuwa kuanza kupata habari zetu kila siku. Make sure kwamba una like pia na una subscribe Baraka1 TV. Tutazungumzia kuhusiana na Wanyarwanda ambao wamekamatwa ndani ya jiji la Goma kwa kesi la mauaji, pia ubakaji na wizi, na walikuwa ni washirika wa M23 pamoja na RDF. So big up sana kwa wote ambao mko Canada, ambao mko Australia, ambao mko US, Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Bukavu, Uvira, Fizi, Baraka na sehemu zingine zote East Africa nzima. Nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, pia Burundi, Sudan na sehemu zingine ambako mko mna watch Baraka1 TV. Kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi na uaminifu wenu ndio unatufanya kuzidi kupata nguvu za kusema kwamba tunaweza kusonga mbele na tukajidai, maana najua kwamba tuko na watu wengi ambao wako wana tufuatilia. Na pia kitu kingine ndugu mtazamaji kizuri ni kwamba unatakiwa kuwa na watch video yote mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu unapokuwa unaangalia video mwanzo mpaka mwisho unakuwa unapata idea ya nini ambacho kiko kinafanyika baada ya kuwa umeisikiliza na kuitizama pia habari zetu za moto. Inafika wakati pia unaweza kupata uchambuzi pia wa habari za moto ambazo tunakuwa tuko na watu mbalimbali ambao tunawaalika ili kuweza kuchambua habari moja moja, na hii pia inakufanya kuweza kuwa makini sana na kuelewa kile ambacho kiko kinafanyika. Big up kwa wote, kwa wale ambao wako na comment pia big up sana. Ni kwamba kama ilivyokuwa watu wasiopungua 40, na hapa ni watu 40 na watatu ambao wamekamatwa ndani ya jiji la Goma, na kukamatwa kwao ni kutokana na operation ambayo imeweza kufanywa ndani ya jiji hilo. Meya wa jiji la Goma, bwana Captain, anaitwa Commissioner Captain Kamanda Faustin, ambao wameweza kupanga hii operation na wakaipa jina Operation Safisha Jiji. Ushaelewa? Yeah, kwa hiyo hii Operation Safisha Jiji imeweza kuangukia mikononi mwa waasi kadhaa wa Kinyarwanda ambao walikuwa wanafanya kazi, ambao wanafanya kazi na M23. Unajua ndani ya jiji la Goma kuna vitu ambavyo watu wa kawaida hawawezi wakavielewa, na inaomba sana kwa mtu kuweza kuelewa Goma inaendeleaje, nini kiko kinaendelea, sababu ni mji mkubwa na ni mji ambao una mambo mengi pia, na waasi wengi wako wanaishi Goma. Hiki ni kitu ambacho wengi hawawezi wakakielewa sana. Ushaelewa? Wale watu wa M23 asilimia kubwa ya wale wazee wao wa mipango wale wanaishi Goma, maana kule ndiko wanafanya kuweza kuwasajili watu, kununua vitu mbalimbali, wanavitoa Goma na wanavipandisha kule ambako wako. Sasa hii operation Safisha Jiji ambayo imeweza kuandaliwa na Commissioner Kapend Kamanda Faustin akiwa kama meya wa jiji la Goma, ambaye ni meya polisi, maana tunajua Goma ipo katika etat de siege na ikiwa katika hali ya dharura, hivyo inaongozwa kijeshi. Kamanda mkuu wa mkoa ambaye ni Chirimwami jenerali ndiye gavana, na meya wa jiji ni polisi. So wameweza kuangukia watu 43, na katika watu wa 43 kuna Wanyarwanda. Unaona? Katika hao 43 kuna Wanyarwanda. Hao Wanyarwanda ndio walikuwa wanaungana ambao wanafanya dili na M23 pamoja na RDF. Na sio kwamba walikamatwa tu wakiwa mikono mitupu, hapana. Walikamatwa pia wakiwa wako na silaha hatari, wanasema hivyo, silaha hatari, na pia wakasema silaha nzito pamoja na risasi za kutosha ambazo wanakuwa wako wanazikamata wanazipelekea M23. Na hii pia wakishirikiana na majeshi ya brigade ya kikosi cha 33 cha FARDC ndivyo walivyoendesha hizi mambo. Sasa kuna kata ambazo walizitembelea, unaona, sababu Goma kuna kartie zile ambazo ni hatari hatari sana. Ukiambiwa Ndosho, Kasika, Majengo, hizi ni sehemu ambazo ni hatari. Sawa sawa na ukiambiwa Bukavu hivi unaambiwa kwa essence, unaona essence sipo Kadutu, ipo Kadutu. Unaambiwa kwamba maeneo ya Kadutu ni sehemu ambazo kuna wahalifu wengi, kuna wauni wengi, kuna wezi wengi. Sasa na huku maeneo ya Ndosho pamoja na Kasika, Majengo Ni maeneo ambako kuna ripotiwaga sana mauaji ndani ya Goma. Ukisikia wao kwamba mtu ameingiliwa, amepigwa masasi, mtu ameibiwa mali zake, mtu amebakwa, sijui watu wamefanywaje. Hivi mara mingi sana vinafanyika ndani ya hizi kata hizi Ndosho, Kasika pamoja na Majengo, na pia kuna vijiji viwili, Kiziba ya kwanza pamoja na Kiziba ya pili, ndiko ambako hizi operation imeweza kufanyika, na kwa bahati nzuri wakaweza kuwaangukia hawa wahalifu ambao waliweza kukamatwa na hivyo kupelekwa katika sehemu ambazo zinahusika kisheria, licha ya kwamba ni wahalifu, lakini pia wanahitajika kuweza kufikishwa katika sheria. Na hii kijiji ya Kiziba ya kwanza na Kiziba ya pili vinapatikana ndani ya tarafa ya Nyiragongo, ambako pia operation hii imeweza kufanyika, na hivyo wananchi kuweza kufurahia hichi kitendo. Pia katika hizo taratibu alikuwepo pia watu wa mahakama ya kijeshi chini ya Captain Akimu Njebi, Jembi Mondondo Michel, na pia alikuwepo jaji mkuu kutoka mahakama ya Goma, Jaji Paluku Kitambala Pascal, na wameweza kuwaidia wananchi kwamba hawa watu lazima watafikishwa katika vyombo vya sheria ili waweze kupewa hukumu yao. Unaona, eh? Hiyo ndo taarifa ambayo kama umeweza kuisikiliza asubuhi na mchana huu, imebidi tuweze kuichambua. Nilikuwa niko na ndugu yangu kwenye njia ya simu, lakini naona kwamba hapatikani na angeweza kuchambua pia kuweza kutoa maoni yake kulingana na hizi taarifa za uhalifu ambao Wanyarwanda wako wanakuja wanafanya. Sasa hapa ndiko nilikuwa nataka kuweza kuuliza baadhi ya maswali pia tuweze kuchambua na tuweze pia kuonyesha wananchi na wasikilizaji wetu pia na watazamaji wetu kwamba M23 wapo katika sekta mbalimbali. Ushaelewa? Ya, wapo katika sekta mbalimbali, sio kwamba ni wanajeshi tu. Ndio maana tunasemanga kwamba vita ina fact nyingi. Vita ina mambo mengi, ina vitu kibao. Unaona hao ambao wamekamatwa hawa Wanyarwanda, wanaweza kuwa wamekamatwa sio kwamba ni wanajeshi wako wanapigana, hapana, ni watu wa mipango ambao wanarahisisha mambo kwa ajili ya M23. Na hata mle ndani pia, ndani ya Goma ambako wanapatikana, walikuwa wanatengeneza mipango, njia, kutoa taarifa na kuficha silaha. Na utafahamu tu kwamba kama Kanyabayonga iliweza kuanguka, habari ambazo tulizipata ni kwamba wahalifu waliingia ndani ya Kanyabayonga kama vile raia na wakaingia na silaha zao mle ndani, sawa. Kisha baada ya muda wenzao walivyoanza kuja, unashangaa tu mtu anatoka na silaha ndani na combat na anaanza kushambulia. Ikaja kueleka kwamba kumbe hao watu walikuja mapema na wakawa wanaishi humu ndani bila kujulikana. Na ndio hivi hivi ambavyo ndani ya jiji la Goma pia mazingira yako. Sasa kama viongozi watakuwa wanashindwa kufanya hizi operation mara kwa mara na kuweza kuwakamata hawa watu, inaweza ikaleta athara kubwa sana siku ambazo siku zinakuja. Na ndio maana hii operation Safisha Jiji imeweza kupelekea na kuleta matunda mazuri kwa kuweza kuwakamata hawa Wanyarwanda ambao wanatumika na M23. Ushaelewa? Kwa hiyo hawa ndio sema kwamba ndio sumaku za M23 pamoja na RDF ndani ya jiji la Goma. Taarifa zote ambazo ziko zinapatikana ndani ya Goma, wao wako wanazipeleka. Na hii operation sio kwamba ilikuwa ni ya kuwalenga wao tu, hapana. Ilikuwa imegawanyika mara mbili. Kwa njia moja ilikuwa ni kuwasaka wale wauaji na wabakaji ambao wanapatikana kwanza ndani ya jiji la Goma. Maana Goma ni jiji ambalo kila mwezi utasikia mtu ameuliwa kwa risasi, utasikia mwanamke amebakwa, utasikia mambo mengi tu. Kwa hiyo sasa ndo wakawa wanaandaa hizi operation. Katika zile kufuatilia hizi operation ndo wakaangukia ile kamata kamata ile, wakaangukia kuja kuangalia haya pesa zako hakuna. Ila kuangalia hivi Wanyarwanda. Unaona? Na kuja kugundua wana mahusiano na M23 pamoja na RDF. Na ndio kazi kubwa ambayo serikali inahitajika kuanza kuwa nafanya mara kwa mara. Mimi ningependekeza hili zoezi liwe linakuwa hata kila baada ya miezi mitatu kunapitika operation. Kila baada ya miezi mitatu Operesheni, miezi mitatu operesheni, utakuta kwamba silaha nyingi zitakuwa zinakamatwa, wahalifu wengi watakuwa wanakamatwa na mauaji yatakuwa yanapungua ndani ya miji yote ambayo inapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi wao waliweza kupongeza na waliweza kufurahi pia na kuitaka serikali iongeze jitihada, iongeze nguvu ya kuwadhibiti hawa wahalifu, maana wanazoea na wanafanya hivi kuonesha kwamba serikali haina uwezo, serikali haipo, kitu ambacho kinakuwa kiko kinawaweka watu katika wakati mgumu. Unaona, katika wananchi wote ambao wameweza kushuhudia hili swala wamepongeza serikali, na pia majaji wameweza kusema kwamba hawa watu watapelekwa katika mahakama, wataenda mahakamani ili waweze kusomewa mashtaka yao na hukumu iweze kutolewa. Maana sheria za Kongo zinasema kwamba yeyote ambaye anashikwa na silaha na vifaa vyovyote vile vya kijeshi, huyu anahukumiwa kwa sheria za kijeshi. Kwa hiyo hawa watapelekwa katika court martial, na huko ndiko watakwenda kuhukumiwa kijeshi jeshi. Uwe kwamba wewe sio mwanajeshi, umeshikilia tu bunduki kinyume na taratibu, utahukumiwa kijeshi. Na ndio hizi hukumu ambazo zinatarajiwa kuweza kufanyika ndani ya jiji la Goma. Hawa watu watapelekwa katika mahakama ya kijeshi na waweze kuhukumiwa kulingana na sheria za Kongo jinsi zinavyosema. Hiyo ndio taarifa ambayo tungeichambua pamoja na mchambuzi wetu kutoka Mozambique, lakini Bwana Nondo hakuweza kuwa tayari, na hivyo tutawaletea taarifa zingine kwa wakati mwingine, lakini kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi, kushare pia kusubscribe na kufanya uweze kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka Baraka1 TV. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and all in town, DJP. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.